Interruption. Mimi nitakaa hapa dakika 5 minus interruption. For the purposes of hii media, I'm Ken Ochieng, majority leader hapa Bunge la Wananchi, kama ule leader Kimani Ichung'wah huko bunge kubwa. Nikianza, I want to congratulate my brother one Calvin Okoth aka Gaucho kwa kuteuliwa kama mmoja wa board members huko Mama Lucy Hospital na Mheshimiwa Saka. Vile mnajua hii katiba yetu kwa appointment ya board members. Kwa appointment ya board members iko ile among the board members iko representative wa wananchi.
Nani wewe?
There is a provision for representative wa mwananchi. I want to tell you how Gaucho is coming in. Gaucho is a former president wa hii bunge la wananchi. So yeye amenominatiwa kama mtu wa ordinary member of public. Kwa hiyo board pia iko nafasi ya madaktari. Kama ni daktari ako kwa hiyo board. Kama ni mtu amesoma procurement ako kwa hiyo board. So don't dispute. Bwana Sakaja in his wisdom ameweka Gaucho hapo kama a representative of the ordinary member of public. Na sio kwa Mama Lucy peke yake, hata kwa Judicial Service Commission. Hello? Hata kwa Judicial Service Commission iko representatives wa members of public. Iko board member wa Kenya Magistrates, board member wa LSK, lakini iko board member wa ordinary member huko. Huko tunawakilishwa na Mheshimiwa Governor. I'll try it. Yeah, I'm trying. Huko tunawakilishwa na mbunge wa former governor wa Bomet, Isaac Ruto. Sasa nikiendelea, hata mimi naotea board member ya Liquor Service Board hapa kwa Sakaja. Na hii madigrii yangu mi ukitaka kufaidika kama uko na bill hapo Mama Lucy, wewe tafuta Gaucho akusaidie na waiver wa bill. Kama unatafuta contract, wewe tafuta Gaucho, kwa sababu huyo peke yake ndio uko na namba yake. Wewe shukuru amechaguliwa, mtu amechaguliwa kwa hiyo board, mtu ule unajua. Haya, wacha nikuje kwa mambo ya ODM.
Wacha ongee mambo ya ODM bwana. Mambo ya ODM ndio kila kitu hii Kenya.
Nikisema vile mnajua, as I'm winding up, naona leadership iko hapa. Mnipatie 45 seconds. Jana watu wa vuguvugu la Linda Mwananchi. Naita vuguvugu kwa sababu hakuna chama inaitwa Linda Mwananchi. Iko chama inaitwa Linda Mwananchi.
Ile ndio imebeba original ODM.
Ile ni vuguvugu. Vuguvugu bado hata hawajafika registration.
Na ndio
As you are aware, party leader wa ODM, executive chairman Oburu Odinga, vile walifanya mkutano yao ya Central Management Committee, communication ile ilitoka hapo ati kwa hii uhusiano yao na wenzetu wa UDA, iko watu walikuwa naona senior members wa UDA wameonyesha disrespect katika ile harakati ya kunegotiate.
Oburu Odinga. Ushatengeneza maneno.
But I want to, I'm aware, my brother, I want to remind Executive Chairman Dr. Oburu Odinga, kama shida ni disrespect, wacha nikuoneshe mahali disrespect unatakana kuanza kunyorosha. Gavana wa Siaya, wewe ni senator wa Siaya. Gavana wa Siaya, one James Orengo, jana anajiapisha huko Nakuru.
Yule ndio president.
Hiyo kujiapisha is more than disrespect. Kama mtu ule unataka, I want you to urge you to initiate disciplinary proceedings against Governor Ore. Magavana ni kama mini president. Wanatakana kuwa kasi. Iwe gavana wa Makueni, iwe gavana wa Wajir, wote wako ka. Orengo amesahau yeye ni gavana, bado anaitisha maandamano. Namaliza. Sasa don't hesitate to initiate discipline impeachment proceedings against Orengo. And I urge you to also conclude disciplinary proceedings against one Sifuna. Kwa sababu yeye alisema bei yake iko juu, hawezi fanya chini ya Hiyo impeachment ni punish, punish, punish disrespect, punish insubordination.
Sasa impeachment ni nini? For what reason?
Punish mtu aheshimu wewe kama leader wa ODM. And finally, my brother speaker is Sarasi, we will do more. Sasa wamalize kumfukuza Sifuna, Orengo shoka ya impeachment imwangukie. Ile kiti yoyote wanashikilia hapa kwa parliamentary committee ama kwa senate committee kwa jina ya ODM watolewe hapo. Asanteni sana.
Sawa,
2 minutes, 2 minutes. Watu wawili, then I call Rais.